Kazi yangu kama mbunge inasema yenyewe. Kazi yangu kama waziri inasema yenyewe. Sina haja ya kuzungumza mambo madogo madogo hayo kwa sababu ninayaweza sana. Ndio maana tunamwaga sera bila stresi. Ndio sera yetu kuu mwaka huu, kampeni bila stresi, sera na burudani. Huo ndio mpango mzima. Nawaomba sana 28 Oktoba twende kwa wingi tukamchague Rais Dr. John Pombe Magufuli, na tunaomba kwa hapa tumchague Diwani Ramadhani Nchimani ili tukafanye kazi kwa ajili ya maisha yetu. Mimi nimeshapita bila kupingwa. Tumebaki na mafiga mawili, rais hapa juu na diwani hapa chini. Nipe viongozi hao wawili ili tuunganishe mnyororo vizuri, tufanye kazi kwa ajili ya kuleta mabadiliko kwenye maisha yetu. Siasa ya Kigwangalla ni siasa ya maendeleo, sio siasa ya majungu, sio siasa ya chuki, wala sio siasa ya husda. Mimi napenda kufanya kazi, napenda kuleta mabadiliko kwenye maisha ya watu. Napenda watoto wanaoenda shule bila viatu leo hii, watoto wao wasije wakaenda shule bila viatu kama wao. Kama ambavyo mimi nilienda shule bila viatu, leo hii watoto wangu wanaenda shule na viatu na gari. Nataka iwe ndoto ya kila mwanajimbo la Nzega Vijijini kuleta mabadiliko yake mwenyewe, ya watoto wake na ya wajukuu zake. Nataka tulete mabadiliko kwenye maisha ya watu. Ndiyo kazi mliotutuma tukaifanye. Nimekuwa mbunge leo kwa miaka 10. Kama nilivyosema, kazi zangu zinaonekana. Kulikuwa hakuna umeme hapa, leo kuna umeme. Kulikuwa hakuna maji hapa, leo kuna maji ya uhakika. Kulikuwa hakuna zahanati, leo kuna zahanati hapa Uhemeni. Kulikuwa hakuna majengo mazuri ya chuo hapa, leo kuna magorofa yamejengwa hapa. Kulikuwa hakuna halmashauri hapa, leo kuna halmashauri iko pale. Na tunapoelekea tunaleta viwanda hapa, vijana wote wapate ajira hapa. Tunaleta kiwanda cha kusindika asali, tunaleta kiwanda cha kusindika maziwa ili vijana wapate ajira, akina mama wapate ajira, wazee wapate ajira, maisha ya watu yabadilike. Hiyo ndio siasa tunayopenda kuihubiria, siasa yenye kugusa maisha ya watu. Tunataka watu wapate viwanja, wajenge nyumba za kisasa hapa Ndala. Tunataka maisha ya watu yabadilike. Hiyo ndio ndoto ya kila mwananzega vijijini. Na mimi kama mbunge wenu niwahakikishie, nitabeba maono haya. Nitabeba maono haya kuhakikisha ndoto hii ya wananzega vijijini inatimia. Nataka miaka 10, 15 ijayo hawa watoto wanaotusikiliza hapa leo wawe madaktari kama mimi, waweze kuwa wabunge kama mimi, waweze kuwa mawaziri kama mimi, waishi maisha ya kisasa kama mimi. Hatutaki watu wa Ndala na maeneo yote ya jimbo letu waishi maisha duni. Tunataka kuleta mapinduzi makubwa, na ndio maana niko mbele yenu kuleta sera na burudani, kampeni zisizo na stresi.
KampeniBilaStress, kwa sababu tumekuwa na maisha magumu kwa muda mrefu, na jukumu la sisi mliotupa dhamana kuongoza jimbo letu, kuongoza nchi yetu, tuna jukumu la kuleta mabadiliko makubwa kwenye maisha yenu. Safari hii tulianza miaka 10 iliyopita, na mimi kama bado mbunge nina mengi ya kujivunia, lakini bado nina deni kubwa sana kwenu. Bado kuna kazi kubwa mbele yetu, na mimi kama kiongozi wenu niwahakikishie tu sintowaangusha. Nitakuwa pamoja nanyi siku zote, bega kwa bega, mguu kwa mguu, kuhakikisha tunaleta mapinduzi makubwa hapa katika jimbo letu. Na kama nitaendelea kupewa fursa ya kuwa waziri tena, niwahakikishie nitawawakilisha vizuri huko taifani. Sijawa waziri wa hovyo, sijawaaibisha Wananzega wenzangu. Nimefanya kazi nzuri inayotukuka, nimefanya kazi nzuri inayoheshimika. Kwa kifupi, nimewaheshimisha Wananzega.